Kuwepo mahali hapa pamoja na mama wa rohoni na majeshi yote ya ufalme wa Mungu unaotawala majira haya pamoja na wasimamizi wote wa njia saba wako hapa kwa ajili ya kutubariki, kutuinua juu sana kwa mamlaka ya damu ya Mungu. Tunalibariki jina lako kwa mahali popote ambapo nilikata tamaa kwa namna yoyote. Siku ya leo mkono wako wa kuume ambao umebeba wokovu wako mwenyewe na wokovu kwa ajili yetu, leo hii umeniinua kwa mamlaka ya damu ya Mungu. Tunatubu kwa ajili ya moyo, nafsi na roho. Nisamehe kwa ajili ya majira yote ambaye sijakuona wewe Mungu ukitenda kazi pamoja na mimi. Nisamehe Mungu wangu na Baba yangu, leo hii nauona mkono wako ukitenda kazi pamoja na mimi kwa mamlaka ya damu ya Mungu. Asante sana kwa ajili ya kuhani mshindi pamoja na kanisa lako ambao tumekuwa nao mahali hapa siku zote, tunakuinua kwa ajili yao kwa mamlaka ya damu ya Mungu, tukijua ya kwamba neema hii ya mpaka mafuta imekuja kutupeleka mbele zaidi kwa mamlaka ya damu ya Mungu. Mashamba na mifugo na kila kitu ninachofanya, biashara na chochote ninachofanya, Baba wa mbinguni, leo hii mkono wako wa kuume upo mahali hapa kwa ajili ya kutuinua kwa damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote, yale mema ambayo ulitupa we Mungu ndani ya mkoa huu na wilaya hii, yaliyosababisha waovu watunyanyase sana, ili makusudi tuwe na moyo wa manunguniko na malalamiko, ili yale uliyoyaweka ndani ya mkoa huu yaliyo mema tusiyapate. Sasa ni mwisho, kwa kuwa umekuja wewe mwenyewe uliokusudia kuyaweka mahali hapa ili uyatoe kwenye mikono yao, utukabidhi sisi kwa damu ya Mungu, kama ulivyosema ya kwamba mtawala wao atakuwa ni wa nyumbani mwao wenyewe na mashamba yao yatamilikiwa na wao wenyewe. Baba wa mbinguni, yoyote aliyekuwa anatutawala, yoyote aliyekuwa anatumiliki, sasa hawezi, kwa sababu wewe mwenyewe upo mahali hapa unayetumiliki na kutuongoza na kutawala maisha yangu kwa mamlaka ya damu ya Mungu. Magonjwa, shida, mateso, kila aina ya umaskini, mikandamizo ya aina yoyote, jangwa, nyika na ukame, tusamehe. Leo hii tunatubu mbele zako, hata kwa ajili ya hii Gihoni ambayo ilikuwa inawafaidisha wa Misri, uchumi wao umekuwa kwa ajili ya Gihoni, wanalima mashamba na bustani kwa ajili ya Gihoni, wanakunywa haya maji ya Gihoni. Lakini sisi tunaokaa mahali hapa ambao Gihoni inapita nje kwetu, hatujawahi kuyanywa hayo maji, tumeteseka na kiu na ukame na jangwa na nyika. Leo hii mkono wako ambao umekuletea wewe wokovu umekuja kutuletea wokovu ili tufaidi yale yote uliyoyaweka ndani ya taifa hili kwa mamlaka ya damu ya Mungu Baba wa mbinguni. Agano ambalo unalifanya siku ya leo mahali hapa ni agano la kutuinua juu sana, tukijua ya kwamba Edeni palikuwa na matunda na madini ya kila aina, palikuwa na mvua za kila mara, hapakuwa na jangwa na ukame ndani yake. Kwa sababu hiyo ile jangwa na ukame mahali hapa kuanzia leo inaondolewa kwa mamlaka ya damu ya Mungu, kwa kuwa umekuja wewe mwenyewe kuiondoa hilo giza la jangwa na ukame na nyika mahali hapa kwa mamlaka ya damu ya Mungu. Kuanzia sasa tutaanza kufaidi rasilimali ambazo uliziweka kwa makusudi kabisa ndani ya taifa hili na ndani ya mkoa huu na ndani ya wilaya hii ya akili moja ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote. Baba wa mbinguni, tunalibariki jina lako kwa neema na kibali ambacho umetupa siku ya leo. Tunakomboa maji haya, tunageuza kuwa ni damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote, damu ambayo inatuunganisha na mafanikio na baraka kwa mamlaka ya damu ya Mungu. Asante sana kwa ajili ya tukio unaloenda kulifanya siku ya leo, tukio ambalo litaleta historia mpya Ya maisha na wakazi wa maeneo haya na kanisa kwa ujumla, kwa mamlaka ya damu ya Mungu aliyetuma wote vizazi vyote, imekuwa. Shika neno rejea na makubwa. Kwa sasa tutaanza kufaidi vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani ya taifa hili. Kwa hiyo uchumi wa huko Misri na mashamba na bustani wanazolima, wanalima kwa ajili ya mto huu, na maji wanaokunywa wanakunywa haya hapa. Lakini sisi ambao tulikuwa tumezunguka maeneo haya ilikuwa hatufaidiki kwa jambo lolote. Tunasikia tu kama imepita hapa, lakini faida yake sasa tutaanza kuiona kwa damu ya Mungu aliyetuma. Shika neno rejea ni makubwa. Basi kwa kusema hayo, tutaenda pale mahali ambapo tutaenda kufanya ibada siku ya leo. Kwa hiyo kama Mungu anakuwezesha kuweza kufika hapa, maana ni karibu tu, basi tunaweza tukaambatana wote pamoja na tukafanya ile ibada kulingana na maelekezo tutakayopewa pale, kwa sababu ni mlima ambao una ulinzi na ni sehemu ambayo ni serikali itaturuhusu. Kwa hiyo kama wataturuhusu, tutaenda baadhi kule juu na wengine watabaki hapa labda maeneo ya chini, basi bado ibada itaendelea vile vile. Ibada itaendelea hapo na kule juu ibada itaendelea, ili mradi lile kusudi la Mungu litimie. Shika neno rejea ni makubwa. Kwa hiyo tutafanya hivyo ili tuweze kukutana na wale pale pale, kwa sababu tayari kule tulishafanya ibada na hapa ibada imeshafanyika, basi naona tukutane wote pale. Kwani kuna la zaidi ya hilo? Okay. Okay. Basi inua sadaka yako juu. Imekuwa sema Mungu Baba, kwa damu ya Mungu tunakushukuru kwa ajili ya fedha hizi, tunazikomboa, tunaiondoa nafsi ya aina yote ndani yake, tunaingiza nafsi yako wewe Mungu, kuanzia sasa kwa mamlaka ya damu ya Mungu tunazikomboa, tunazigeuza kuwa ni sadaka ambayo tunaileta mbele zako siku ya leo, sadaka ambayo inasimamisha agano jipya na madhabahu mpya kabisa ndani ya wilaya hii kwa mamlaka ya damu ya Mungu. Inaondoa umaskini na shida na jua kali na jangwa na nyika mahali hapa kwa mamlaka ya damu ya Mungu. Sadaka hii ni sauti yako wewe mwenyewe kwa mamlaka ya damu ya Mungu. Sadaka hii inaenda kuwa rutuba na mbolea ndani ya wilaya hii kwa mamlaka ya damu ya Mungu. Tunalibariki jina lako kwa kibali na neema kwa damu ya Mungu. Imekuwa. Patakuwa vile vile ni mahali ambapo sadaka zitajaa hizi vikapu, kwa sababu njia zote saba wameleta sadaka zao hapo. Shika neno rejea ni makubwa. Kwa hiyo utajiri na wenyewe umehamia huku sasa. Tuimbe tumepona. Tuimbe tumepona. Oh, tuimbe tumepona. Oh, tumepona, tumepona. Oh, tuimbe tumepona. Oh, tuimbe tumepona. Oh, tumepona, tumepona. Oh, tuimbe, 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 tuimbe. Mungu abariki, mmepona.
Mungu ametujalia, ni sawa kama tumepata uzima wa milele.
Jeshi la akiba.
Anasema kwenye vita ndo anakuaga chambo.